Mwanaume, zijue sababu ambazo zinazoofisha nguvu za kiume, na hizi sababu huwa zinapuuzwa sana sana na wanaume. Sababu ya kwanza ambayo inazoofisha nguvu za kiume ni kutofanya mazoezi. Kama haufanyi mazoezi, lazima homoni yako ya testosterone lazima itashuka tu. Lakini sababu ya pili ni kukosa usingizi. Kama haupati usingizi vya kutosha, damu haiwezi kupita vizuri, ndio maana unakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini tatizo la tatu ni kutofanya mazoezi. Mwanaume kama haufanyi mazoezi, lazima uwezo wako utapungua tu. Lakini pia ni kutumia dawa kiholela. Umesikia mahali kuna dawa za kubusti, umeshatumia dawa za kubusti, umebusti, umemaliza haja yako hapo hapo, tatizo limeisha, nguvu lazima zitaisha. Lakini pia mwanaume mwenye msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Ukiwa na msongo wa mawazo na unaenda kushiriki tendo la ndoa, my dear, lazima nguvu zitashuka tu, kwa sababu unakuwa unawaza kitu kingine na unaenda kufanya kitu kingine. Kwa hiyo ikiwa ni mwanaume ambaye unapitia changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini ulikuwa vizuri, basi tambua kwamba unaenda kuathiri, unaenda kupata shida kubwa sana. Hivyo kama una shida hiyo, unaweza ukanitafuta niweze kukusaidia uweze kuondokana na hiyo changamoto. Rudisha heshima yako ya ndoa.